Sehemu ya kampeni za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumaliza mwaka huu wa 2018 ambayo inaambatana na semina maalum ya utakaso na uzalishaji. Semina ya utakaso na uzalishaji leo itakuwa ni sehemu ya tatu, na kwa faida ya wale ambao kama hukuwepo au kufuatana na sisi Jumapili iliyopita, nitakupa tu kwa muhtasari ili uweze kuconnect na ujumbe unaoendelea leo. Sehemu iliyopita tulikuwa na ufafanuzi wa msamiati unaohusu uzalishaji. Tulianza na tafsiri ya utakaso na ikafuata tafsiri ya uzalishaji, na ulitumika mfano wa ule mti wa mzabibu pamoja na matawi yake katika Yohana sura ile ya 15, na tukapata tafsiri ya mfano huo, Yesu alikuwa ana maana gani? Tukapata tafsiri kwamba kile Yesu alichokuwa anakizungumzia ni mfumo wa kuzalisha mambo yenye uzima, na tukatafsiri neno mfumo kuwa ni utaratibu wa utendaji au utekelezaji wa jambo au mambo. Utaratibu wa utekelezaji au utendaji. Na kwa hiyo katika mfumo wa kuzalisha mambo yenye uzima na ya kudumu milele katika mamlaka ya Kristo, tulipitia vigezo vya kuingia katika mfumo huo, na vilikuwa vitatu. Cha kwanza kilikuwa ni kumpokea Kristo na kuzaliwa mara ya pili katika familia ya kifalme. Lakini pia cha pili kilikuwa ni kumwamini Kristo kama maandiko yasemavyo, na tatu ilikuwa ni kumpa Kristo nafasi ya kwanza kuliko wote na vyote. Hivyo ni vigezo vya kuingia katika mfumo ule ambao Kristo aliutolea mfano. Na tukajifunza kuhusu vigezo vya kudumu katika mfumo huo wa uzalishaji. Cha kwanza ni kudumu katika umoja wa imani, kama Yesu alivyosema, walipo wawili au watatu wakiwa wamekutana kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yao. Na kigezo cha pili cha kudumu katika mfumo ni vikundi vya ushirika na utoaji endelevu. Tulisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 44 mpaka 47, na tulihitimisha kwa kukazia maeneo yafuatayo kwamba hakikisha uko kwenye mfumo ili uweze kuzalisha mambo yenye uzima, na hakikisha unakuwa hai katika mfumo huo, la sivyo hutazaa kitu. Na pia baraka zote za kiroho, za kiuchumi na kijamii hudhihirika kwa walio ndani ya mfumo. Kwa kifupi, hayo yalikuwa ndio hayo ni majumuisho au ni muhtasari wa sehemu ya pili ya semina ya uzalishaji, utakaso na uzalishaji. Sasa leo tunakwenda katika sehemu nyingine ambayo ni mwendelezo wa mfumo huu wa uzalishaji na utakaso wa mambo yenye uzima, na kwenda kutambulisha kitu kinachoitwa mchakato wa kudumu kwenye mfumo wa utakaso. Mchakato wa kudumu kwenye mfumo wa utakaso. Jumapili tulitafsiri habari ya mfumo kuwa ni utaratibu Wa utekelezaji. Tafsiri ya leo ni kuhusu mchakato. Mchakato ni nini? Mchakato umetafsiriwa kuwa ni mfululizo wa shughuli unaosababisha kitu fulani kufanyika au lengo fulani kufikiwa. Mchakato ni mfululizo wa shughuli. Mfumo ni utaratibu wa utekelezaji. Mchakato ni mfululizo wa shughuli. Sasa mwambie jirani yako kwamba leo ni mchakato. Leo ni mfululizo wa shughuli. Ni vizuri kujua maana ya maneno ili uweze kupata matokeo sahihi. Tuko hapa sio kusali tu na kuombewa. Kama ni kuombewa, tumeombewa sana na kwa mitindo mbalimbali ya kale na mipya inayoendelea kuzaliwa leo. Lakini matokeo kidogo. Ukiona unafanya kitu huoni matokeo, ujue kuna tatizo. Sasa liko wapi? Kwako au kwingine, vyovyote vile. If you do something and you don't see any result, there must be a problem somewhere. Kama unafanya jambo halafu huoni matokeo tarajiwa, ujue kwamba liko tatizo mahali fulani. Sasa ukipuuza haisaidii, kwa sababu utaendelea kuathirika tu. Na mimi napenda nitangaze leo kwamba nataka kushinda jaribu la kufuata mkumbo. Kwa sababu wengine wanafanya, ngoja na mimi nifanye. Kwa sababu nisipofanya kama wengine wanavyofanya, watu hawatakuja, wasije. Kama kile ninachokitoa hakina mwelekeo na hakina tija, wasije. Lakini sitaki kufuata mkumbo. Na kwa sababu hiyo, yale ninayokwenda kuyazungumza naomba uyapime katika utaratibu ufuatao. Kwanza ni kukusaidia wewe kujitambua. Kama usipojitambua mahali ulipo, uko wapi, uko namna gani, hilo ni tatizo kubwa la msingi. Kwa sababu hakuna msaada utakaokuja kwako ulete matokeo pasipo wewe kujitambua kwanza. Hilo la kwanza. La pili, ukisha kujitambua lazima ufanye maamuzi. Kufanya maamuzi. Mungu anakuleta hapa, anatoa maarifa ili ujitambue. Lakini ukisha kujitambua ni wajibu wako kufanya maamuzi. Na ukisha kufanya maamuzi, kinachofuata kuchukua hatua. Jitambue, fanya maamuzi, chukua hatua. Rudia, jitambue, Fanya maamuzi, chukua hatua. Sasa mkazie mwenzako machoni, mwambie jitambue, fanya maamuzi, chukua hatua, utapata matokeo chanya. Hizo ni kweli kavu kavu, na inabidi ziingie kama dozi ili tuondoke kwenye mkumbo holela. Jitambue, fanya maamuzi, chukua hatua. Haya mambo matatu yanafuatana na unaweza ukakwama katika sehemu hiyo usipate jibu sahihi mwishoni. Kuna wengi sana wanapenda kujitambua, wanasikiliza, wanachukua na notes kabisa, ki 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 ki. Ambia I say hii kali, I say hii ndio yenyewe. Haya, baada ya hapo wanapeleka notes kwenye kabati. Basi siku hizi kwenye mitandao, kwenye simu za mitandao zinakaa huko mpaka zinafunikwa, zinapitwa na wakati. Hajachukua, hajafanya uamuzi, hajafanya uamuzi. Ndio maana hapa kila baada ya ujumbe tunawapa nafasi watu kufanya maamuzi. Tunaita watu hapa kuombewa wale ambao wamefanya maamuzi. Lakini wengi hukwamia katika eneo la kuamua, kwa sababu unapoamua maana yake umekubali na unatamani mabadiliko, lakini mabadiliko unayoyatamani yanategemea unachukua hatua gani. Kwa sababu unaweza ukajitambua leo, ukagundua shida yako, wewe uko hivi ulivyo katika tatizo la utakaso kwa sababu una mahusiano haramu na wengine ambayo Mungu hayapendi. Umejitambua kwa neno la utakaso. Haya, sasa wanaotaka kuombewa ili wasamehewe watakasike, unaamua, unafanya maombezi, unaombewa, lakini hujachukua hatua juu ya mahusiano hayo baada ya maombezi. Umeelewa hapo? Wengi wamegota katika kipengele hicho, kwa sababu hatua zina gharama. Hatua zina gharama, na watu wanaogopa kulipa gharama. Kwa hiyo kweli wamejitambua, kweli wameamua, lakini kwa kuwa hawajachukua hatua hawatapata matokeo chanya. Alafu unaanza kulalamika, najua nimeombewa sana, nimehubiriwa sana, yaani mafundisho nimemsikiza, yule askofu nimemsikiza sana, bwana we. Kwa kweli kama nikuombea, kaniombea kweli bwana we, lakini sio ni mabadiliko. Hujachukua hatua. Hujachukua hatua. Hutaki kulipa gharama. Hiyo ilikuwa ni taarifa kabla ya habari. Sasa habari yenyewe ndio hii. Matendo ya Mitume, mchakato wa kudumu kwenye mfumo wa utakaso. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 42. Matendo ya Mitume 2:41 mpaka 42, nasoma. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Mwisho wa kunukuu. Anasema waliolipokea neno 3,000 wakabatizwa. Kilichofuatia ni mchakato wa kudumu kwenye mfumo wa utakaso ambao ni mfululizo wa shughuli zifuatazo kama tulivyosoma katika maandiko hayo. La kwanza ni fundisho la mitume, la pili ushirika, la tatu kumega mkate, na nne kusali. Sasa nataka niyachambue moja baada ya jingine, muda ukiniruhusu ninaweza nikamaliza labda matatu, kwa sababu sitaki kurukaruka, sitaki kupita juu juu, kwa sababu huu mchakato wa kudumu, hapa ndipo kwenye tatizo kubwa. Hapa ndipo kwenye tatizo kubwa. Kwa hiyo nataka niyafafanue tena kwa muhtasari haya mambo manne ili tujitambue, tufanye maamuzi, tuchukue hatua. Tuanze na fundisho la mitume. Hii fundisho la mitume ni mchakato wa utakaso kupitia neno la Kristo. Utakaso sio tukio la mara moja la kuombewa. Ni mchakato ambao unahusu mtu ambaye yuko kwenye mfumo wa utakaso tayari, sio ambaye hajaingia kwenye mfumo. Tumeona hawa walipokwisha kuamini na kubatizwa wakaingia kwenye mfumo wa utakaso. Na mfumo huo ili uweze kuleta matokeo, zikawepo sasa shughuli, mfululizo wa shughuli, ndio mchakato wenyewe. Kwanza, fundisho la mitume. Hili fundisho la mitume sio mahubiri ya mitume wa kizazi cha leo. Maana unaweza mkachepuka haraka kwa sababu neno hilo limevuma sana kwa wema na ubaya. Fundisho la mitume kinachotajwa hapa ni mitume baada ya kuona matokeo ya idadi ya waamini wengi wameamini kwa mkupuo na kwa wingi, wakaanza kutekeleza mtaala, naita mtaala, curriculum, mtaala waliopewa na Yesu Kristo wa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tumesoma hivyo katika Mathayo 28:19 mpaka 20, nasema nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Anaposema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, huo ulikuwa ni mtaala. Huo ni mtaala ambao Yesu katika kipindi cha miaka 3.5 aliukabidhi kwa hao mitume. Na kabla ya kuondoka akakumbusha, hakikisheni mnawajenga wanafunzi wanaoamini kwa Injili mnayohubiri, mnawajenga katika maelekezo Maalum ya mfumo wa maisha ambayo nimewaamuru ninyi. Kuna mambo Yesu Kristo aliwaachia mitume wayafundishe ambayo waliamriwa na Kristo mwenyewe. Na mtaala huo sasa mimi nauita chuo cha mitume, ambacho mtaala wake ulikuwa ni ule uliopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Sasa nachoshukuru au nachopenda kuzungumza chaweza kuwa kipya kwa baadhi ya watu hapa. Mazoea yetu ni kwamba chuo kwa maana ya chuo kinaitwa cha Biblia au cha theolojia au cha kiroho, tumezoea vyuo hivyo vinaanzishwa na watu wanatoka kanisani wanavifuata vyuo, na hao wanaovifuata kwanza ni wachache, lakini walio wengi wanabaki makusanyikoni, niite makanisani, makusanyikoni, hawaendi kwenye hivyo vyuo. Lakini mchakato wa mfumo wa kanisa la kwanza, mitume walianzisha chuo kanisani. Walianzisha chuo kanisani. Kwa maana kwamba mtaala ule wa chuo kile ulikuwa ni kwa ajili ya kila anayeamini lazima aingie katika mafunzo hayo. Na ndiyo maana ukichunguza katika Matendo ya Mitume utakuta kuna majina yanatumika mawili mwanzoni, baadaye jina moja linapata nguvu. Wanaanza waaminio, jamii ya waaminio, lakini baadaye unakuta wanafunzi, idadi ya wanafunzi. Wanafunzi wakitokea wapi? Sio mtaani, wanatoka katika jamii ya waaminio tayari. Kwa hiyo mitume walianzisha kutekeleza agizo la Kristo chuo chenye mtaala wa yale ambayo Yesu Kristo aliwaamuru mitume wayafundishe. Na ndio maana tunaona idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka. Ukisoma katika Matendo sura ya 6 mstari wa 7, anasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana, kwa sababu chuo kilikuwa kanisani. Hawakukifuata, yani wakiwa Yerusalemu hawakwenda kuanzisha labda chuo hicho Galilaya, au kwenda kuanzisha labda mji mwingine. Pale ambapo lilikuwepo kusanyiko ndipo pale ambapo chuo kilikuwepo. Na sifa ya kuingia kwenye chuo hicho ni kumwamini Yesu na kubatizwa. Na huu ndio mfumo ambao BCIC hapa tunauiga. Baada ya kujitambua tukafanya maamuzi, tumechukua hatua. Tuna chuo chenye mafunzo ya theolojia, lakini katika mafunzo hayo tumetoa kipaumbele kwa ajili ya kuwafanya wanaoamini kuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
Wote wanaoamini na kutaka kuingia katika mfumo wa kuwa wanafunzi wa Yesu wanaingia moja kwa moja kwenye mtaala huu.